Napigiwa simu kutoka Amerika. Wanajua kifunguo ya madhabahu ya kuvunja madhabahu iko wapi?
Tosa.
Hapa. Zera bwana nabya kabia ubuda ndalala ni saa 5:30 asubuhi jana. Saa 12 kumbe huko ni saa 5 usiku. Hela na kugotea, lakini tunaenda kulala. Tunataka maombi huko. Sasa nyinyi kazi yenu kung'ang'ana tu. Sio kusikiria mama bado. Belisha choka nene keloge. Nusha mgosi. Ashande itajiro.
Ah.
Maana ndio anafanya.
Eh.
Ashande itajiro. Ushata ndio uona klambo chingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe utaka kunisoma, utanisoma na utashangaa. Ndio unaona mimi hata sasa siwezi nikakwambia mimi ni prophet. Mimi niko na huduma zote Mungu alinipatia. Kama ni prophet kwanza ndio iko zaidi.
Amen.
Inaletwa mpaka hata kama ni sindano ulimeza na iona iko mahali fulani.
Amen.
Lakini sitaki hiyo kukuweka kwa hiyo. Bwana asifiwe sana. Kuna mama mmoja alikuwa anasumbuliwa, alikuwa amefanya operation. Alikuwa anasumbuka sana. Tukiwa hapa tu Mungu akanena akamwambia, wewe mwambie yule mama yule mwenye amefanya operation. Kuna uzi tatu ambazo zinasumbua. Alishona uzi sijui ni 7. Kulikuwa ni mahali kubwa. Uzi tatu. Kutoka left kurudi hivi. Kamwambia sasa wewe nyosha mkono wako. Kanyosha. Haya, weka hapo. Ondoa, weka hapo. Basi kitu imekauka na hiyo damu kwenda nje ujiangalie kitu imeisha hiyo. Hakuamini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa watu wanataka nitoke hapa dada. Wewe ndio unaitwa fulani? Bwana amekuonekania.
Ay.
Papa. Professor papa. Sasa ni kazi. Tunamalizana wakati bure.
Ati.
Tuko na kazi nyingi. Kama umekuja na nyoka yako, wewe lete. Choka na ikosha kwa redio ya kazi. Mpaka sasa tupatane. Na hiyo ndio kitu kinamaliza watu. Watu walienda wakaleta nyoka zao, kaambia hii nyoka ndina shida. Kama ile mzee. Haibele ndugu bwana ni hai ndugu. Nilombie ndugu. Niombe tu ndugu. Nilipewa hiyo mchanga Mombasa. Nikaambiwa hali haina shida. Haina shida Sasa kama haina shida maombi unataka nini? Haina, unajua ndugu, mimi ni mzee wa kanisa, nataka ni nguvu ya Mungu inisaidie.
Wa.
Na msanga kwa bahari. Hata sema nyangara kwa kana sindano ndi.
Ay.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi naye watu kama hawa mimi atasumbua naki na wao. Sumeamua. Tukakaa ile mchanga, sijui kama alikataa kuitolea sadaka. Oze vala. Ga mara. Ha mwisho wake chini ndi. Na kwa sababu kuna kitu ambacho saa hii kitatesa watu. Unajua Mungu anataka watu watubu.